Tupatie kupitia njia zenu za kiintelijensia kwa wilaya, tupatieni hao ambao wanafanya manunuzi ya kutuinua sisi katika hali zetu za kiuchumi. Mathalan ni hili mlilolifanya la kuanzisha kilimo cha mwani. Nimesikia kasoro iliyopo ni ile ya soko, kwamba hakuna ushindani kwenye soko, na hali hiyo hupelekea kukosekana kwa umadhubuti wa uzalishaji na kukuinueni kweli. Sasa nataka niwaahidi na niwaeleze ya kwamba hili jambo la soko tunalifanyia kazi kwa kiasi kikubwa sana, na moja ya mbinu ambayo tunaitekeleza hivi sasa ni pamoja na kuongeza uzalishaji. Tunataka mzalishe sana. Kwa nini? Kwa sababu makusudio yetu ni kuleta katika mfumo kama ambavyo mazao mengine yapo katika mfumo, mathalani mfumo wa stakabadhi ghalani, na sisi mkizalisha kwa wingi tutapeleka katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Mkishavuna mwani wenu, tunakwenda kuuhifadhi mahala, tutapanga bei ambayo haitakuwa ya kushuka kutoka katika ile tuliyoipanga, isipokuwa iwe ni ya kupanda tu. Na kwa hivyo wanunuzi watakuja kununua katika vituo vyetu vya wakulima kwa bei ambayo haitakuwa chini ya ile ambayo imepangwa na serikali. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametuunga mkono kwenye jambo hili. Katika bajeti hii tumepata kiasi cha shilingi bilioni 2 takriban na .5 kwa malengo ya kununua vifaa kwa maana ya pembejeo, kamba, lakini vile vile na taitai na mbegu, ili ziongezwe kwa wakulima, mashamba yatanuke zaidi, tuwe na mashamba makubwa ambayo ndio yatakayotupelekea kuzalisha zaidi. Hivi sasa uzalishaji wetu ni takriban tani 3,500 nchi nzima, kuanzia Tanga kule Mkinga mpaka Msimbati kule Mtwara, ukikusanya haizidi tani 3,500. Malengo yetu mwaka huu kufika, tunakusudia twende tufike mpaka tani 15,000. Sio kazi nyepesi, ni lazima tugangamale, lakini tumeanza na tumeanza vizuri. Na nimeangalia takwimu hapa katika vile vyama vitakavyonufaika kwa kuanzia tumeshakwisha kupata kutoka serikalini, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, milioni 447 kati ya zile bilioni 2.5 za mwani tumeshapata 447 ambazo zinatawanywa kuanzia Mkinga mpaka kule Mtwara, ni ndogo, lakini kiasi cha shilingi bilioni 2 na zenyewe zinakuja. Rai yangu kwa wataalamu, nimemsikia Mheshimiwa mbunge dadangu Ummy Mwalimu akinilalamikia, amenieleza kwamba inasemekana wataalamu wangu mnasema watu wa Tanga Jiji hapa hawatapata sehemu ya mkopo huu usio na riba wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa wao tayari wako na Botnar Foundation. Sasa ninawaelekeza hiyo sio sawa, wapeni na wao wanayo haki kwa vile vyama vilivyoomba vyenye sifa vipate sehemu ya mkopo huu, hiyo ndio sawa. Botnar waendelee, lakini na iliyo haki yao Inayotokana na rais wao kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, na wao wawe ni sehemu ya mkopo huo usio na riba, ili wazalishe zaidi na wanunuzi waje wanunue hapa.